Tayib, nimetaja mwanzo kuwa nitasoma munadhara, Kiswahili wasema mjadala, hiwar iliyokuwa baina Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi na mmoja katika wale naoayid na kutia nguvu na kuikubali bid'a ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na haya maneno napendelea kwa yule atakayeyasikiliza na yule anayesikiliza katika ahlul bid'a ambao wanusuru maulid, awe atasikiliza kwa makini na asiwe ni mwenye kuwa na taasub, sababu huyu anayezungumziwa hapa pia ni katika wale wanaonusuru hii bid'a. Kwa maneno sahali, Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi auliza: al-ihtifalu bil maulid an-nabawi ash-sharif hal huwa khairun am sharrun? Na wewe mtu wa sunna sikiliza vizuri hii hiwar. Hivi ndivyo inavyoanza hiwar. Je, kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ni khairi au ni shari? Swali la kwanza hili. Akajibu muhawir Sheikh, khair. Hatuna shaka kuwa kusherehekea mazazi ya Mtume sallam ni khair. Sawa. Sheikh Al-Albani yakulu hasanan, sawa, vizuri kabisa. Hadha alkhair hal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu yajhalunahu? Hii khairi uliyoitaja hapo, je, Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake walikuwa hawaijui? Qala la, sema la, bimaana walikuwa waijua, sio kuwa hawaijui. Mtume sallam yajua na masahaba wake wajua. Sheikh Al-Albani akamwambia, ana la aqna' minka al'an an taqula la, mimi sikinai wewe kuniambia la, bal yajibu an tubadira wa taqul, ni wajib ufanye upesi na kusema hadha mustahil, hili ni jambo ambalo haliwezekani. An yakhfa hadha alkhair, iwe hii khairi itafichika, in kana khairan, ikiwa ni khairi au ghairu, ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, wa nahnu lam na'rif alislam wal iman illa an tariqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fakayfa na'rifu khairan huwa lam ya'rifuhu? Hadha mustahil. Hili ndilo lilikuwa lizungumze, kuwa hili jambo haiwezekani kufichikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, kwa sababu sisi tumeijua dini, tumeujua Uislamu, tumejua iman kwa kupitia njia ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Vipi tutajua kheri ambayo wao hawakuijua ama Mtume sallam hakuijua? Hadha mustahil. Kwa hivyo hili ni jawabu zuri angejibu huyu bwana, kuwa je, Mtume sallam na masahaba wake walikuwa hawajui khairi hii? La, mustahil, haiwezekani kuwa kuna khairi ambayo Mtume sallam na masahaba wake hawakuijua, tuwe sisi tutaijua leo. Kwa hivyo Mtume sallam aliijua maulidi ni khairi. Jawabu zuri, sio? Twende mbele. Muhawir Sheikh amwambia Sheikh, iqamatu al-maulid an-nabawi huwa ihya lidhikrihi sallallahu alayhi wasallam wa fi dhalika takrimun lahu. Kusherehekea, kusimamisha sherehe za mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuhuisha utaji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndani yake humswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hapa kuna kumkirimu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Al-Albani akajibu kwa jawabu zuri sana, amwambia hadhihi falsafatun nahnu na'rifuha, hii ni falsafa ambayo sisi twaijua, nasma'uha min kathirin minan nas wa qara'naha fi kutubihim, twasikia wengi katika watu wakisema haya maneno, bali twayasoma katika vitabu vyao. Lakin ar-rasul sallallahu alayhi wasallam hinama da'a an-nas hal da'ahum ila al-islam kullihi am da'ahum ila at-tauhid?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kulingania watu, je, aliwalingania katika Uislamu wote ama aliwalingania katika tauhidi mwanzo? Huyu bwana akajibu muhawir Sheikh akasema at-tauhid. Mwanzo alianza kulingania katika nini? Tauhid. فقال الشيخ الألباني رحمة الله عليه: أول ما دعاهم للتوحيد، بعد ذلك فرضت الصلوات. Mwanzo aliwalingania, mwanzo alipowalingania aliwalingania katika tauhid, kisha baada ya hapo zikafaradhishwa sala, baada dhalika furidha siyam, baada ya hapo pia kukafaradhishwa saum, baada dhalika furidha alhajj, na baada ya hapo ikaikuwa faradhi ya hajj, wa hakadha, namna hii. Walidhalika imshi anta ala hadhihi sunnati ash-shar'iyya khutwa khutwa. Kujengia haya sema, kwa sababu hiyo na wewe pia fuata hii njia, hii sunna ya kisheria, yani ufuate hatua baada ya hatua. Nahnu al'an twenda hatua baada ya hatua. Nahnu al'an ittafaqna annahu min almustahil an yakuna indana khairun wala ya'rifuhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tumekubaliana sisi wapinzani wa maulidi mnaotuita na nyinyi mnaounga mkono maulidi, tumekubaliana sote wawili kuwa hakuna kheri yoyote ambayo tutaijua sisi hakuijua nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo mustahil. فالخير كله عرفناه من طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهذه لا يختلف فيها اثنان ولا ينتطح فيها كبشان. Khairi yote tunayoijua sisi imepitia kupitia kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili ni jambo ambalo watu wawili hawakhtalifiani wala kondoo wawili hawapigani pembe, wamekubaliana katika hili. Wa ana a'taqidu anna man shakka fi hadha falaysa musliman, mimi naitakidi kuwa mwenye shaka kuwa kheri yote tunayojua imepitia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye shaka na hilo si Muislamu. Mwenye shaka kuwa kheri yote imepitia kwa Mtume sallam ndio ikafika kwetu, basi huyo hajakuwa Muislamu. Wa min ahadithi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam allati tuayidu hadha alkalam, katika hadithi za Mtume sallam zinazotilia nguvu haya maneno. Ya kwanza, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allah illa amartukum bihi, sikuacha chochote kile kinachowakaribisha nyinyi na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa nimewaamrisha. Kwa hivyo hakuna chochote kinachowakaribisha umma huu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallam asema isipokuwa nimewaamrisha. Tayib, tuje katika haya yanayofuata. Fa idha kana al-mawlid فإذا كان المولد خيرا وكان مما يقربنا إلى الله زلفى فينبغي أن يكون رسول الله صلى الله عليه وسلم قد دلنا عليه. Ikiwa maulidi ni kheri na yatukaribisha sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yatakikana awe Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza katika maulid akatufundisha. Sahihun am la, hiyo ni sahihi au la? Kisha akasema ana la uridu minka an tuwafiqa duna an taqtani'a bikulli harfin mimma aquluhu, mimi sitaki wewe uitikie uwafikia na mimi bila ya kukinai kila herufi katika yale ninayoyataja. Walaka kamilu alhurriya fi an taqula arjuk hadhihi an-nuqta ma iqtana'tu biha, una uhuru wa kusema kuwa nukta hii mimi sikukinai, sikubali. Kwa hivyo mpaka sasa tulipofikia, sema fahal tawaqqafta fi shay'in mimma qultuhu hatta al'an am anta mashin ma'i tamaman, kuna jambo ambalo hapa waona unsita sita, ama mpaka sasa twenda pamoja vizuri? Muhawir asema ma'aka tamaman, niko na wewe sambamba kabisa.
Tamaman kabisa, sikatai chochote ulichokisema, twende taratibu. Sheikh Al-Albani anasema jazakallahu khair, Allah kujaze khair. Tuendelee. Idhan ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allah illa amartukum bihi. Mtume sallam aliposema sikuacha chochote katika kile kinachowakaribisheni nyinyi kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa mimi nimefanya nini? Nimewaamrisha. Nahnu naqulu lijamii man yaqulu bijawazi iqamati hadha almawlid, sisi tuwaambia wote wanaosema kuwa yajuzu kusimamisha maulidi, hadha almaulid khairun fi za'mikum, hii maulidi kama mnavyodai ni khairi. Fa imma an yakuna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad dallana alayhi wa imma an yakuna lam yadullana alayhi. Moja katika mawili, imma iwe Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza na kutufundisha maulidi na kusherekea mazazi yake, na imma awe Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutuelekeza katika hili. Ni moja katika mawili. Fa in qalu qad dallana alayhi, wakisema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuongoza na akatuelekeza tusherehekee mazazi yake, qulna lahum hatu burhanakum in kuntum sadiqin walan yastati'u ila dhalika sabilan abada. Msituletee falsafa hapa kusema oh, alifunga Jumatatu, alipoulizwa akasema siku yangu ya kuzaliwa. Na wewe funga Jumatatu, utakuwa washerehekea vizuri mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kusherehekea kula kula, sherehekea kwa kufunga kila Jumatatu, si ndio siku alizaliwa Mtume sallam? Funga, hakuna mtu atakukataza, lakini usitoe hii dalili ya kufunga ukaipeleka kwenye swala. So mimi naswali rakaa mbili kila siku hizi. Kwa nini waswali rakaa mbili kila siku time hii kadha wa kadha umehusisha zile rakaa mbili? Kwa sababu Mtume sallam amfunga siku ile. Sasa iko kwenye somo, wewe uko kwenye nini? Sisi hatuzungumzie hayo. Kwa hivyo usije na hoja kama hiyo ati Mtume sallam kusema yeye siku yake kuzaliwa amaanisha ile siku yake ina jambo ile atakana isherekee. Ikiwa alifunga yeye siku ya Jumatatu alayhi salatu wassalam, Mtume sallam akatuelekeza katika namna ya kusherehekea mazazi yake, tufunge kila Jumatatu, tufunge. Ikiwa kweli twasherehekea mazazi ya Mtume sallam, tukiwa tutatanazal na mnavyosema nyinyi. Kwa hivyo najua hoja hiyo pengine mtu aweza kushikamana nayo, au hamin baitil ankabut, kwa kabisa si hoja hiyo. Tuendelee mbele. Qala Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi akamwambia hubana, wa nahnu qara'na kitabat al-Alawi wa ghayr al-Alawi fi hadha as-sadad wa hum la yastadilluna bidalilin siwa anna hadhihi bid'atun hasana. Bid'a hasana, hii ndio dalili wanaoitoa. Hakuna dalili nyingine isipokuwa wakubali kuwa ni bid'a. Hili hawalikatai, lakini wasema ni bid'a nzuri. Kwa hivyo wao hiyo ndio hoja kubwa. Faljamii sawa almuhtafiluna bilmaulid au alladhina yunkiruna hadha alihtifal muttafiquna ala anna hadha almaulid lam yakun fi ahdi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wala fi ahdi as-sahabati al-kiram wala fi ahdi al-a'immati al-a'lam. Wote wakubaliana, wanaunga mkono maulidi na wanaopinga maulidi wakubaliana kitu kimoja, kuwa hii maulidi haikukuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kusherehekea maulidi hakukuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakukuwepo wakati wa masahaba mpaka walipoondoka, wala hata wale maimamu waliopita, hata maimamu wanne wote wamepita hawakuona kitu cha kusherehekea mazazi ya Mtume sallam. Ndio maana hawakugusia jambo hilo wala hawakulitaja. Kwa hivyo karne bora zile zilizopita zote hawakuona kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili hakuna mtu yalipinga, la wao wala wanaopinga maulidi, yote wakubaliana katika hilo. Lakin almujizun lihadha alihtifal bilmaulidi yaqulun, lakini wale wanaojuzisha kusherehekea mazazi ya Mtume sallam wao wasema, wa madha fil maulidi, kwani maulidi yana nini? Innahu dhikrun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa salatun alayhi wa nahwi dhalik, ndani yake ni kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mfano wake. Wa nahnu naqulu, sema Sheikh Al-Albani, na sisi tuwaambia, law kana khairan lasabaquna ilayhi, lau kama ingelikuwa ni khairi hii wangetutangulia Mtume sallam na masahaba wake na salafu salih. Anta ta'rif الرسول صلى الله عليه وسلم خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، وهو في الصحيحين. Wewe wajua kuwa Mtume sallam aliyasema haya maneno, bora wa kizazi ni kile alichokuwa Mtume sallam, kisha waliokuja baada yake, kisha waliokuja baada yao. Karne ngapi hizi? Tatu za mwanzo bora kabisa. Na hadithi hii katika Bukhari na Muslim. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema وقرنه صلى الله عليه وسلم، عفوا وقرنه صلى الله عليه وسلم هو الذي عاش فيه وأصحابه. Na karne yake Mtume sallam ni ile ambayo yeye ameishi pamoja na masahaba wake. Thumma alladhina yalunahum at-tabi'un, kisha wakawa wale waliokuja baada yao ni tabi'un. Thumma alladhina yalunahum atba'u at-tabi'in, kisha waliokuja baada yao atba'u at-tabi'in. Wa hadhihi aidan la khilafa fiha, hili jambo halina khilaf kuwa hizi ndio karne bora. Fahal tatasawwar, waweza kutasawwar hili jambo, an yakuna hunaka khair nahnu nasbiquhum ilayhi ilman wa amalan, hal yumkinu hadha? Yawezekana kuwe na khairi sisi tuwatangulie wao kuifahamu kielimu khairi na vitendo, ilmu wa amal, lawezekana hili. Kisha akamwambia waqad ittafaqna annahu law kana khairan lakana salafuna as-salih wa ala ra'sihim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam a'lamu bihi minna wa asra'u ila al-'amali bihi minna, fahal fi hadha shak? Tumeafikiana kuwa lau kama ingelikuwa kusherehekea mazazi ya Mtume sallama ni khairi, ingelikuwa wale wema waliotangulia akiwa kiongozi wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjuzi zaidi wa hiyo khairi kuliko sisi, na atakuwa ametangulia haraka katika kuitendea kazi kuliko sisi. Una shaka na hilo? Muhawir Sheikh asema la, la shakka fihi, hakuna shaka katika hilo, nakubali kabisa. طيب، الآن هذا المولد ما كان في زمان النبي صلى الله عليه وسلم باتفاق الكل. هي مولد kwa ittifaq ya wanaounga na wanaopinga wote wameafikiana kuwa haikukuwepo wakati wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan hadha alkhair ما كان في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم والصحابة والتابعين والأئمة المجتهدين. Kwa hivyo hapa tukubaliana kuwa kheri hii kheri ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallam haikukuwepo wakati wa Mtume sallam wala masahaba wala tabi'in wala aimma mujtahidin wale waliopita. Kaifa khafiya hadha alkhair alayhim, khairi hii ilifichika vipi kwa wao wote hao? La budda an naqula ahada shay'ain, lazima tuseme moja katika mambo mawili. Alimu hadha alkhair kama alimnahu wa hum a'lamu minna, au lam ya'lamuhu fakaifa alimnahu nahnu. Moja katika mawili, imma walijua hii khairi kama tulivyoijua sisi na wao ni wajuzi kuliko sisi katika kuijua khairi hii, au hawakuijua hii khairi, vipi tuliijua sisi ikiwa wao hawakuijua? Fa in qulna alimuhu Tukisema kuwa walijua, wa hadha huwa alqawlu alaqrabu والأفضل بالنسبة للقائلين بمشروعية الاحتفال بالمولد. Ikiwa tutasema walijua, na hii ndio kauli ya karibu zaidi na bora zaidi, waichague wao. Hii bora wachague hii, maanake ya pili ni nzito, hawezi kuikubali. Kwa hivyo waseme kuwa walijua hii kheri, falimadha lam ya'malu bihi, ikiwa walijua kwa nini hawakuitendea kazi? Hal nahnu aqrabu ila Allah zulfa, ni sisi ndio tutafuta zaidi kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, au tuko karibu zaidi na Allah kuliko wao? Limadha lam yukhti wahidun minhum marratan, sahabi au tabi' au alim minhum au abid minhum fayamal bihadha alkhair. Hata mmoja, yani hata kukosea kidogo mmoja katika masahaba au katika tabi'in au alim katika maulama wakati ule au abid katika wao akafanya khairi hii. Hal yadkhulu fi aqlika anna hadha alkhair la ya'malu bihi ahadun abadan, yaingia katika akili yako kuwa khairi hii asiitendee kazi yoyote hata mmoja katika karne zile za mwanzo tatu. Wahum bil malayin, wako wengi sana. Wahum a'lamu minna wa aslahu minna wa aqrabu ila Allah zulfa, na wao ni wajuzi kuliko sisi na ni wema kuliko sisi na wajikaribisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko sisi, wako karibu zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamwambia, anta ta'rifu قول الرسول صلى الله عليه وسلم فيما أظن لا تصبوا أصحابي فوالذي نفس محمد بيده لو أنفق أحدكم مثل جبل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفا. هي ويجوه حديث Mtume salama akakataza watu wasiwatusi masahaba wake, na lau kama mmoja wetu atatoa mfano wa Uhud dhahabu, ambaye si sahaba, hawezi kufika kiasi alichokitoa sahaba kwa mikono yake miwili au mkono mmoja. Araaita mada alfarq bainana wa bainahum, waona hiyo tofauti kubwa iliyo baina ya sisi na wao, kubwa sana. Liannahum jahadu fi sabilillahi ta'ala wa ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam وتلقوا العلم منه غضا طريا بدون هذه الوسائط الكثيرة التي بيننا وبينه صلى الله عليه وسلم. Wao walipigana jihad katika njia ya Allah tena pamoja na Mtume sallam, wakaipokea ilmu moja kwa moja kutoka kwa kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya wasait katikati, bila ya mtu yoyote baina yao na Mtume sallam, kama ilivyo sisi leo. Haulai salafu salih wa ala rasihim as-sahaba radiyallahu anhum la yumkinuna an natasawwara annahum jahilu khayran yuqarribuhum ila Allah zulfa wa arafnahu nahnu, wa idha qulna innahum arafu kama arafna فإننا لا نستطيع أن نتصور أبدا أنهم أهملوا هذا الخير. Sema wale wema waliotangulia wakiwa viongozi wao ni masahaba, haiwezekani mtu kutasawar kuwa hii kheri walikuwa hawaijui. Kheri inayowakaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukaijua sisi, na tukisema kuwa waliijua kama tunavyoijua sisi, basi hauwezi au hatuwezi kutasawar abadan kuwa wao waliiwacha kisha sisi tuifanye. Wangeanza wao kuifanya kwa sababu wana hirsi zaidi kwa kheri. La'allaha wadahat laka hadhihi an-nuqta allati udandinu hawla insha Allah. Huenda kwa maelezo haya Sheikh Al-Albani anamwambia huyu bwana, hii nukta imebainika, iko wazi, ambayo ninayoizungumzia hapa. Muhawir Sheikh asema alhamdulillah, alhamdulillah, mmebainikiwa na nikafahamu kuwa ni haki. Na haya maneno utayapata katika sharit moja katika ashira Silsilatul Huda wan Nur للشيخ الألباني رحمة الله تعالى عليه. Kwa yule munsif, kwa yule aliye na insaf, hiwar kama hii yamtosheleza kufahamu kuwa kile kitendo cha kuzua bid'a ya maulid hakikuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala hili jambo si nini, si khairi. Na lau kama ingelikuwa ni khairi, wangetutangulia masahaba katika khairi kama hii kabla yetu, lakini si khairi.
Na yule anayekukataza wewe kufanya au kusherehekea mazazi ya Mtume sallam hamchukii Mtume sallam, usimtuhumu maneno kama hayo. Hamchukii Mtume sallam, bali ampenda zaidi Mtume sallam kwa sababu ataka umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala usimzulie Mtume sallam ikawa kesho utakuwa katika wale watakaonyimwa kunywa katika haudhi ya Mtume sallam, na Mtume sallam atasema suhqan suhqan lilladhina badalu wa ghayyaru ba'di, bu'dan bu'dan, wawe mbali kabisa wale waliobadilisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu almusta'an, wallahu ta'ala a'lam. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitna wa iyyakum 'ala al-haqqi hatta nalqahu wa huwa radin 'anna. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.